In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Oh yes, hicho ni kionjo kifupi tu cha introduction ya Merlin. Merlin ni mojawapo ya filamu bora zaidi za mfululizo wa kichawi ama mnahitaji nyie, supernatural, na bado inatazamwa mpaka sasa na watu wengi. Kila tukio katika filamu hiyo liliigizwa vyema, tutakubaliana sio? Pia liliweka watazamaji katika mashaka makubwa kutazamia maisha ya Merlin zaidi. Hapa kuna mambo 6 ambayo hukuwahi kuyafahamu, au la, umeyafahamu lakini hukuyafuatilia. Jambo la kwanza ni kuulize swali. Je, unajua Merlin alikuwa na uhusiano na Morgana? Outside the scenes, nje ya Merlin, au watu walikuwa na mahusiano. Wahusika wakuu wa Merlin, yani namzungumzia Merlin na Morgana, hawakukutana tu kwenye seti ya sinema. Wote wawili walikuwa kwenye uhusiano katika maisha halisi, lakini katika filamu hii ya Merlin, watu hao wawili walikuwa maadui wakubwa kupitia filamu hii. Labda uitazame kidogo.
Avalon. We'll get there.
Hello, Emrys. What a joy it is to see you, Arthur. Look at you. Not so tall and mighty now. You may have won the battle, but you've lost the war. You're going to die by Mordred's hand. Don't worry, dear brother, I won't let you die alone. I will stay and watch over you till the wolves gorge on your carcass and bathe in your blood.
No. Time for all this bloodshed is over. I blame myself for what you've become. But this has to end.
I'm a high priestess. No mortal blade can kill me.
This is no mortal blade. Like yours. It was forged in a dragon's breath. Goodbye, Morgana.
La pili, je, unajua nani aliyemtembelea Dragon mara ya kwanza kabisa kabla ya Merlin? Katika filamu hiyo ya Merlin alionekana kumtembelea Dragon kila mara ama kila wakati akiwa na shida. Na ikiwa ulitazama hii filamu vizuri, basi katika episodi moja mtu mwingine aliyemtembelea Dragon huyu ambaye alikuwa ni Gaius, yani babu yake na Merlin. Alimtembelea Dragon akitafuta dawa ya kutibu magonjwa yote, na alipomtembelea Dragon huyo kuna sehemu alisema ilikuwa imepita miaka 20 tangu alipokutana mara ya mwisho. So it seems kwamba Dragon alikutana na Gaius mara ya kwanza kabisa, sio Merlin ambaye alikutana na Dragon kama tulivyotazama ama kama ulivyotazama.
I am the last of my kind, Merlin. Whatever wrongs I have done, do not make me responsible for the death of my noble breed.
Cha tatu usichokifahamu ni kwamba ndugu wa Malkia ambaye alikuwa anaitwa Elian alikuwa ni Mnigeria. Africa ndani ya Merlin. Did you know? Ikiwa umetazama filamu vizuri sana, basi unapaswa kumjua Sir Elian ambaye alipata kuigiza kama kaka wa Gwen na pia ni mmoja wa knight hodari wa Camelot. Sir Elian ni mzaliwa wa Yoruba, milima ya Lagos. Jina lake halisi ni Adetomiwa Edun. Sir Elian alionekana kwa mara ya kwanza ama mara kwa mara alionekana kwenye matukio mengi, lakini muonekano wake wa mwisho ulikuwa katika msimu wa 5 sehemu ya 6 alipopambana na Arthur kumwokoa dada yake, lakini kwa huzuni alikutana na upanga uliochoma moyo wake. Tukio ni hili hapa.
Elian, go! Save yourself!
Tukio nambari 4 usilolifahamu ni panga la Arthur. Kama ni mtazamaji wa Merlin, unapaswa kujua kuhusu upanga huu. Upanga wa Mfalme Arthur wenye sura nzuri ulitengenezwa kwa ngozi, si kwa chuma ama vile tunavyojua kwamba lazima ipitishwe kwenye moto and stuff like that inyooke, lakini ukweli ni kwamba upanga ule ulitengenezwa kwa ngozi. Lakini wakati ukitazama sinema hii ikifuatia na milio ya wakati wanapigana, you can feel kama chuma fulani inapigana ama the real sword inapigana, lakini kiukweli ni kwamba ile upanga ni upanga wa ngozi. Lakini pia wakati akiuchomoa kwenye podo lake, mtu anaweza kufikiria kuwa huu upanga ni mkali hatari. Kizuri ni kwamba hiyo sauti ilikuwa imeigizwa tu kwenye kompyuta, lakini upanga ule ni ngozi. Check this out.
You're a worthy king. Arthur, you're the true king of Camelot. You have to believe, Arthur. You and you alone can draw out that sword.
Namba 5 usichokijua ni sauti ya Dragon. In the land of myth, in the time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young man. His name is Merlin. Ile sauti bwana yenye mgurumo na nguvu ya Dragon kwenye sinema hii ya Merlin, na pia sauti zote ambazo zinaendelea kwenye kila sehemu ya sinema ambapo inasema hayo maneno niliyoyasema, basi ni sauti ya John Hurt. Lakini cha kusikitisha ni kwamba bwana huyu alifariki mnamo mwaka 2017. Listen to this.
Seeking to win, you're not evil.
At least Segan knows where his loyalties lie. You have shown that you do not.
So you will let Camelot fall?
I did not say that.
Then you will help me?
To defeat Segan, you will need a spell more powerful than anything you know.
Please, I have to try.
Very well.
Nambari 6, labda watazamaji wa Merlin tuliwahi kujiuliza, je, mbona season zote Merlin hakuwahi kuzeeka? Of course hakuwahi kuzeeka. Kijana wa vita, the young warlock Merlin, alitumia uchawi kuzeeka kwenye episode nyingi na alijigeuza kama mtu mzee na ilimlazimu achukue dawa ainywe ili kurudisha ujana wake. Wote tulitazama, na Gaius ndiye mtu pekee alikuwa anajua utambulisho wa kweli wa Old Merlin. Tujiulize, ile season iliyokuja ikafuata ikamuonesha Merlin ni mzee, was that real? Check this out.
One idiot question with another. I'm visiting the cells, as you perfectly well know.
No, you're not. Unless we say so, you're not.
But you already said so. Only 10 minutes ago you said so. You said so, and I did so.
No, we didn't.
What on earth is wrong with you? Something interesting in your tea, is there? It's hardly any wonder your prisoners are being murdered. If you can't even remember who you're letting in and who you're letting out, you let me in! And I thank you for that. And now, apparently, I have to let myself out. Ah! Goodbye!
Ya mwisho na bonus siku ya leo ni kumuhusu Mordred.
Je, mnamkumbuka Mordred, kijana mwovu ambaye season 5 episode ya 13 alimuua Mfalme Arthur, na yule bwana alizeeka sana? Lakini cha kushangaza ni kwamba Merlin hakuzeeka, which is totally something to ask yourself. Kwa nini movie hii nzima ilimtarget Merlin asiwe mtu mzee? Na je, wanapoact hizi movie huenda wanaakisi maisha ambayo kweli yapo kuhusiana na uchawi ama kuhusiana na supernatural power? Hilo ni swali ambalo utabaki nalo kwenye comment hapo chini. Itapendeza ukiacha comment yako. Mimi ni Gina TZA.